Sasa mimi nimeangalia kile kivuko. Adela, mimi najenga gorofa.
Mm.
Sawa? Nataka nikuhakikishie. Najua bei ya tofali, najua bei ya jiwe, najua bei ya simenti, najua bei ya mchanga na nondo.
Na nondo.
Japokuwa inaweza vikatofautiana kwenye usafirishaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mikoa inatofautiana bei, lakini haiwezi kutofautiana bei.
Mm. Mm.
Yani mimi ninunue nondo labda, mimi najenga Kigamboni, ninunue Kigamboni labda nondo moja ninunue 20,000, alafu mtu ambaye anajenga Mbeya nondo moja anunue 50,000.
Mm. Hapana, tofauti yake ni ndogo sana.
Haiwezekani, itapishana 30,000, 25,000 na vitu kama hivyo.
Mm.
Lile daraja ukinipa mimi kwa namna ambavyo nimepitia kwenye mambo ya ujenzi, ukinipa mimi lile daraja Adela milioni 60, yani mnapita na magari
Mkandarasi wa mtaa mtaa, bushi mkandarasi. Yeah. Tunapita ya tani ngapi?
kwa sababu mimi nimeona ni kitu kikubwa ambacho wameweka ni zile tunasema wameweka mfumo wa zege, zege mwanzo, zege katikati na zege mwisho.
Se. Mm. Mm.
Hapa katikati wameweka ni kama magogo, si ni mbao zile.
Mm.
Si unielewa vizuri Adela? Kwa hiyo sasa ni kitu gani ambacho kimekula milioni 200?
Na saba.
Si kama unanielewa.
Mm.
Na Adela, kila mkandarasi akishapata tenda, kila hatua anayoona kijenga anaandika certificate kuomba hela. Maengineer wanatoka halmashauri wanaenda kukagua kuona je, kwa hapa alipofikia anafaa kuongezwa hela. Si kama unanielewa?
Mm. Kabla kazi haijamalizika.
Yes. Ya, kila unapojenga ni kila hatua.
Yes. Hatua kwa hatua, yes.
Si haupewi hela zote, unapewa advance.
Yeah, upewe. Mm.
Ukishapewa advance unajenga kiasi. Labda unaweza ukasema ukapeleka material yote site, engineer akaja akaangalia material yote yako site, akasign certificate kwamba sasa ulipwe tena kidogo, unapewa hela kidogo, unajenga, ukifikisha eneo fulani unaandika report, nimefikia eneo hili, naomba niongezwe hela.
Mm. Mm.
Engineer anatoka tena halmashauri, aenda kukagua, sawa sawa, alipwe, alipwe, anaizinisha, mkurugenzi anaizinisha, wasibu anakulipa.
Mm. Mm. Mpaka kinakamilika.
Sasa hii biashara ukiangalia hivi ndio yale yale tukisema mwisho wa siku tunakuja kuletewa eka eka. Ni rahisi sana kwa mkandarasi Adela kudeal na engineer, kudeal na watu wa malipo.
Mm.
Sio kama unanielewa, kudeal na watu wa masoko, watu wa manunuzi kwenye halmashauri.
Mm. Mm.
Kwa ndugu yangu
Tenda yangu pale, proposal yangu pale,
nimeleta nanili yangu hapo, proposal yangu hapo ndugu yangu, au wakamwibia siri.
Mm.
Wakamwibia, sikiliza bwana ndugu yangu, huku halmashauri kwenye hiyo kazi imetenga milioni 230. Kwa hiyo wewe ukitaka kubidi vizuri piga 227, 201, 203.
Utashuka mpaka kwenye
Hapo utakuwa umecheza ndani. Kwa anaiba siri, kwa yule mkandarasi anakuwa anajua kiasi gani cha hela kipo kwa ajili ya ujenzi wa hilo.
kimeshatengwa. Kwa hiyo anatembelea mle mle.
Yes. Badala ya kuifanya iwe siri ili wakandarasi washindane kutokana na ujuzi na utaalamu walionao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akishakuwa hivyo, wale watu wakifika kule wanampitisha.
Akati mtu anataka
Wakishampitisha kwenye ujenzi, wakati certificate zinasainiwa, hela zinapelekwa, kuna walau angalau inakuwa inatoka huko.
10% hiyo.
Inawezekana, hatuna uhakika.
Yeah, yani vitu ambavyo vipo.
Yes, ni vitu ambavyo ndio maana tumekuwa tunazungumzia mambo ya rushwa, rushwa.
Vipo.
Unajua watu ukiwaambia kuhusu rushwa, wengine wanaandamana huko.
Kwa sababu ya rushwa. Ipo haipo?
Kuna wengine wanaandamana, wanasema mbona mmetuhusisha?
Lakini rushwa si ipo?
Mbona mmefanya hivi na hivi na hivi? Wanataka paka Diamond.
Rushwa ipo kila mahali. Rushwa ipo tu, haikwepeki.
Anataka Diamond, mfukuze Baba Levo. Diamond jamani, mfukuze mfanyakazi wako. Kwa sasa umenielewa Adela?
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinasababisha vitu vinajengwa chini ya kiwango kwa gharama kubwa, na
Kwa gharama kubwa. Tunaumia ni sisi tunaotoa kodi zinazo
hao wananchi ambao wanashangilia unakuta ni watu ambao hawafuatilii mapato na matumizi, wenyewe wanataka tu wavuke.
Yes, yes. Na kwa sababu amepata shida muda mrefu.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.